And that is why I always tell you, as a responsible trade union movement, I must tell you who is going to be your president. Yes. Na siogopi. Nyinyi, mimi huyu mtu anatembea tembea 2014 nilimwambia hautakuwa president na huwezi kuchaguliwa. Na wengi wenu mlikuwa bado mnaenda kwa ofisi yake asubuhi. I can't do that. Na ni aibu. And I want to tell you gentlemen, huyu kijana ambaye anadanganya nyinyi alizaliwa 1966 December. Mimi 1966 nilikuwa natoka nimemaliza form 4. Na wakati wa watoto wa form 4 tulikuwa wazee. Na after 6 months on 2nd of June 1967 nikaandikwa. When he was 6 months old, if I would have met the mother, I would have been the father. Child. So siwezi kutoka pahali niko, nasema mimi natoa kofia kwa kichwa, naweka makono nyuma, naenda kumwambia mimi naomba ama wewe nataka unisaidie. Can't do that. And I'm the only person in the Republic of Kenya. We are three. Sisi ni watatu. Si nyinyi wenyewe ndio mliuliza nije niongee. Nchi hii number one ni huyu His Excellency the President Uhuru Muigai Kenyatta. Namba mbili ni nani? Namba tatu, tosha, tosha, tosha. Wengine wote ni nini? Wengine wote ni nini?
William Samoei Ruto hawezi kushinda uchaguzi unaokuja. Anasema hii ni nyororo. And for that matter, hii nyororo na picha na kielelezo cha Yesu Kristo ambaye aliubeba huu msalaba akisaidiwa na Simon Peter peke yake imetosha kuangusha William Samoei Ruto kura.
There is no anywhere you will hide. You will not hide. President Uhuru will not hide. Tarehe 9 mwezi wa 8 mwaka huu, wengi watafunja redio zao, wengine watafunja television. They will not believe. They will not believe. They will not believe.
Uliza na tumemwona naibu rais William Ruto akijitokeza, na katika kujitokeza kwake amekuwa akisema Rais Uhuru Kenyatta anamlenga sana, huku akitaka kumpinga kisiasa na kumnyima nafasi ya uongozi hapo baadaye. Unaona vipi tukirejea studioni?
Unajua, wacha nikwambie, William Ruto sio mjinga vile watu wanafikiria. Ashapiga hesabu, ni mtu ambaye kazi yake aliingia katika siasa akiwa mdogo sana, wakati alipokuwa kwa YK92, na ameshapiga hesabu yake kabisa, na wale wandani wake wamejua wanapoteza hii kiti imeenda. Kwa hivyo sasa hii hasira yeye kati yake na Uhuru Kenyatta ni ya kwamba anaona kama Uhuru Kenyatta alimbetray kusupport Raila Amolo Odinga na yeye kupoteza good chunk ya vote za Mount Kenya. Mount Kenya, Raila Amolo Odinga alikuwa na expect kupata 20%. Lakini sasa vile ilivyo namna hivyo wako neck kwa neck na William Ruto katika Mount Kenya. Na tukimaliza wiki hii watu wa Mount Kenya watakuwa wamedecide. Watasema hoteli ifungwe ama ndovu haizikwi na pembe zake. Sasa atawachiliwa yeye peke yake, na hiyo anajua sana. Kwa hivyo yeye ameshapotea, na ndio kwa sababu unaona hiyo hasira yote wakina Rigathi kuleta mambo ya JM. Mambo ya JM ina relationship gani na Uhuru Kenyatta? Uhuru Kenyatta ni mpya, ni yeye, mambo ya kihistoria inakuja kwake na kiti ya urais. Na nimesema mara nyingi watu wazoee sauti ya Raila Amolo Odinga. Hiyo kiti kuishaenda. Ukipiga hesabu ama umsikize Ngunyi na scientific mathematics, Ngunyi ameshapiga tayari, haitakuwa na rerun.
Kura kwa kura, kuna na sisi tumesema hivi, sio kura ya kusaidiwa. Uhuru Kenyatta hajaenda kwa kiwanja pahali popote kwa mkutano ya hadhara akasema watu wa Azimio wasaidiwe. Yeye ana express mind yake kama citizen.
Na kwa mtazamo wako unaona kuwa Azimio itapata ama itajizolea kura ngapi dhidi ya naibu rais William Ruto?
Ruto atajaribu sana, lakini atafika karibu around, atajaribu sana, anaweza kuwa karibu 6 million or 5.5 million votes. Atapata, sio ya kwamba hatapata, lakini Raila anaenda kushinda na 8.5 million. We angalia, itakuwa hapo 8.5 million.
You are my deputy in a public rally, you want to articulate government policies. You want to go and preside over functions of government, opening up of roads, as if you are the head of, and the head of state is there. Even mentioning the cost of road A to B will cost. Who is leading? We don't have two presidents. You wouldn't be happy even if you are yourself in that seat. So I advised the people who support the deputy president to tell him to have 1 minute. If you want to ascend to power, you must be humble. You must humble yourself behind those who are before you, even if you know more. But when you assume my responsibilities and I'm on the seat, what do you people want President Uhuru Kenyatta to do to Ruto? What do you want him to do? Because even if he would have stayed there in the church and Ruto stands up, he starts articulating government policies, the roads he wants to put up in Kiambu, even in the home of President Kenyatta himself. And you are there. And you give a room to Kuria, Moses Kuria, to think it is Ruto who is running the government and not Uhuru Kenyatta. You make Wambugu Ngunjiri in Nakuru to say it is not Uhuru, he's diverting attention in the house that is not his. And therefore soon he's going to find himself alone. I'm saying as an elder, I have nothing to lose. I'm giving him a free advice. Let him disappear as if it's not there, and he will resurface 2021 and he will survive. But if he wants to be where every place where President Kenyatta is, to go to the church, if you are a sinner, even if you went to Catholic Church where I go 1,000 times, you will remain a sinner. Huh? You will not wash away your sins. Tell him to humble himself. And you know Ruto harbors hate. Let him try to consult these people, talk slowly, not without hate. I'm giving him a free advice. If you are recording, send this thing to him. He will survive. But if he goes the way he's going, he's not going to survive at all, at all. And he should not say we did not warn him. The way he has disappeared in his Sugoi home, let him sit there. Who is he? Receiving delegates on behalf of government, and President Uhuru Kenyatta is alone with Margaret in the house. See in that sense, and he's the head of state. I can't allow it, even if it was myself. I would say yes. So wewe umesema ni president. Haya, chukua hiyo serikali sasa. And we not get it. Kibaki aliwacha that shield that protects, a symbol of protection of Kenya, ile upanga, in the hands of only one man. That is Uhuru Muigai Kenyatta. Let somebody tell Ruto, this is free advice. I'm elder. Ruto was born.
Never said that Francis Atwoli is suggesting that Ruto will not be allowed to become a president after the August 9th general election. If he wins, whom am I to say he can't be a president? I have never said that. I have never said that William Samoei Ruto, if he wins, he will not be allowed. I've never used such terms. If you have one election, you have one election. It is covered in our constitution. And he will be the president of the Republic of Kenya. What I've said time and again, and I don't want people to misquote me the way they are trying to misquote me, is that people will turn out in large numbers to go and vote. But Ruto will not garner votes that will make him a president. He will be defeated in elections, democratic elections. If the elections will be free, fair, verifiable, and elections that somebody can be able to audit. That's what I've said.
I said from 2014. I don't want people to start putting words into my mouth that I said William Samoei Ruto will not be allowed. By who? Who will not allow him? He will be allowed if he has won, if in case we have every community, we have the Tesos, we have everybody who owns Western Kenya. And people where they reside, they should be allowed to be part and parcel of that particular place. Kenya, we are one. We are a republic. We are a nation. And leaders must not divide us. We must not allow leaders to divide us. The speech of Linturi openly indicates that if UDA and its leadership takes over this government, and as I've said time and again, that UDA is composed of criminals. This must be stopped. And Kenyans, in your right thinking, I'm advising you for free, reject William Samoei Ruto. That is my take. Ni lazima mkatae William Samoei Ruto. That is my take. Na kama mtafanya makosa mchukue na muangalie wale watu anatembea nao wote are criminals, including wakina Linturi. Mniambie ni nani mtu mzuri ambaye yuko UDA. Na Wakenya ni lazima mfungue macho. Na mimi nawaomba for free, kwa bure, huyu William Samoei Ruto mumkatae. Msipomkataa mtajuta, mtanikumbuka. That is my take.
Mimi nataka ile mtu iko na Biblia aende afungue 1 verse 6 and 7. Inasema hivi, ama Ayub kwa Kizungu, naanza na 6. And there was a day when the sons of the gods came together before the Lord, and the Satan came with them. Satani alikuja na sasa msikie. 7, 7, nyamazeni. 7 inasema hivi. And the Lord said to the Satan, where do you come from? And the Satan said, in answer, from wandering. Yani kutangatanga ni ya shetani. Mwaka wa 2014 mimi ndio nilisema William Samoei Ruto hatakuwa president. Na nikaambia watu, you can take it to the bank. You can take it to the bank. Sababu yake ni hii, nataka msikie. Msikie kabisa. Sababu yake ni ya kwamba yeye kama deputy president, hicho ni cheo kikubwa sana. Anachukua simu, anapigia mtu mdogo sana kwa parastatal ama kwa ofisi yoyote ya serikali, anamwambia hiyo tenda nimesema upatie fulani. Na mtu anachukua mamilioni ya serikali anapeana namna hivyo, na pesa zinaenda. Hii kitu mnalia, bei ya unga imeenda juu, sijui nini imeenda juu, mafuta imeenda juu. Waziri wa mafuta alikuwa anaitwa Charles Keter, aliyewekwa hapo na William Samoei Ruto. Saa hii wana insight nyinyi wanasema mambo ya handshake, handshake hiyo imeongeza chakula, mambo ya handshake. Shenzi sana. Hivyo mimi sisemi kitu ila haiwezi kufanyika. William Samoei Ruto hatakuwa president. Mtu asikwambie mambo ya UDA. Na nimeambia watu wa Sugoi, ndabolera bandu ba Sugoi. Omwana oyo yeba mpesa manji sana mu serikali. It's billion next billion. Eti akulire nje Musalia, akanunua Musalia. Akanunua Wetangula. Akanunua hii mtoto anaitwa Malala. Ha? Mukisikia mtu yeyote ambaye hayuko kwa Azimio msimpe ku.
Na wakati atakosa kupata hiyo kiti, kwa ajili tarehe 9 hatachaguliwa. Kura yenu, kura ya Mbaluya, kura ya Mbaluya, kura ya Mbaluya, pahali popote yeye yuko, mjue ni kura ya kulinda mimi. Huyo mtu anaitwa Ruto asitumiwe, asipate serikali aje aninyo. Unasikia hiyo? Kwa hiyo msimame sawa sawa, na hapa ndipo nilipozaliwa.